Mizozo kati ya wanyamapori na binadamu inaendelea kuwa changamoto katika maeneo ya Kibwezi, kaunti ya Makueni, ambako wakulima wanakadiria hasara kubwa inayosababishwa na wanyama hao. Tunaarifiwa kwamba ni hali ambayo imelazimu maafisa wa shirika la KWS kuanzisha operesheni kuwarudisha ndovu walioko katika maeneo ya makazi katika mbuga ya Tsavo.
Wakulima katika vijiji vinavyopakana na mbuga ya Tsavo kama vile Ngiluni, Kathekani, Mikomani, Mavindini na Lukenya kwenye wadi ya Mtito Andei wanalia kuwa juhudi zao shambani zimekuwa zikilemazwa na ndovu ambao huvamia mashamba yao kila siku, hasara hapa ikiwa ya juu.
Kwa hivyo gharama ile imeingilia hapa haihesabiki kwa sasa, tukasema ni milioni 3 ama ni 4. Wakavunja waya, wakatoa mihogo, wakavunja vikizie, wakavunja papai, wamekula kila kitu, wameharibu vitu vingi, hata njaa hii.
Ndovu hao ambao toka kwenye mbuga ya Tsavo wameharibu hata maghala ya chakula na matangi ya maji, wakitafuta maji na malisho kutokana na kiangazi kinachoendelea kushuhudiwa kwenye eneo hilo. Ndovu hao wakiweka hatarini hata maisha yao na hususan wanafunzi, kwani hata mchana ndovu hawa wapo.
Tuko na shida nyingi kwa sababu ya ndovu. Inasumbua watoto wakienda shule, hata wengine wanaenda wanarudi kwa sababu imejaa kwa barabara, wengine hata shuleni zinakuja, hata zimeharibu matanki, kila mahali ziko.
Mimi hawezi lima na nina boma la watoto 4 na watoto hawezi kwenda shule sababu ndovu akienda milo kwa njia wanaikuta kwa njia, wanarudi kwa boma.
Ni kutokana na masaibu haya ambapo shirika la huduma kwa wanyamapori limeendesha operesheni ya siku 3 kuwafurusha ndovu walio katikati ya makaazi na kuwarudisha kwenye mbuga hiyo, zoezi hilo likitekelezwa kwa kutumia ndege na magari. Licha ya operesheni hiyo kukamilika, wenyeji bado wanaamini ndovu hao hawakufurushwa wote, serikali ikitakiwa kutafuta suluhu ya kudumu.
Ukiwa wai tunaona ndovu inafukuzwa leo. Ingawa bado haijaisha, bado iko mingi imepakia, bado iko ndovu. Hatujajua kama imekwisha, lakini unafikiri wamefukuza kutoka jana, leo wanaendelea kufukuza tu. Lakini ndovu ilikuwa shida kwetu sana.
Wamefukuza hata hapa tu Ngiluni na Kamunyu, lakini iko bado iko, kwa sababu wakati huu unajua kumekauka, zinatokezea kwa wingi.
Kwa hivyo hiyo application ya kufukuza ndovu iwekwe bidii, ndovu ifukuzwe iondoke hapa.
Makueni inapakana na mbuga za wanyama za Tsavo na Chyulu, na mara kwa mara wanaoishi karibu na mbuga hizo wamekuwa wakivamiwa na wanyamapori. Michael Mutinda, runinga ya Citizen, Makueni.